Maarifa na ari ya kujiamini kwa wachezaji kuelekea mchezo huo. Lakini tayari programu nzima ya mechi imeandaliwa na mwalimu Selemani Matola, na yeye anakuja kuongeza yake pale kuelekea katika mchezo. Kuna match program alafu kuna match plan kwa maana ya game plan. Kwa mwalimu anakuja kuongeza game plan kuona tunaingiaje katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Siku tatu ambazo amekuwa na timu zimekuwa ni siku tatu zenye mafanikio makubwa na zimesaidia pakubwa kuongeza ubora kwenye timu yetu ambao tunaamini itakuwa ni msaada mkubwa dhidi ya Jwaneng. Ya kwanza ni Jwaneng Galaxy mpya ambayo tunakwenda kukutana nayo na kila mwanasimba anapaswa kuelewa hiyo. Ni Jwaneng Galaxy ambayo imejitafuta sasa, imeshajipata na ndio maana ushangai kuona amefika hatua ya group stage, na ukitazama namna ambavyo amefika hapa, kuna amepitia njia ngumu, maanake ni kwamba kuna kazi kubwa amefanya, lakini kama haitoshi ameishtua vile vile Afrika kwa kuchukua alama tatu Morocco mbele ya Wydad Casablanca. Najua kundi letu baada ya kupangwa, mbabe wa kundi alikuwa ni Wydad Casablanca, mbabe wa pili alikuwa ni mnyama Simba Sports Club, alafu watatu anakuja ASEC, wa mwisho alikuwa ni ndugu yetu bwana Jwaneng. Jwaneng katika hali ya kushangaza amempiga mbabe wa kundi, kwa hiyo imetushtua.
Huyo ni afisa habari ama msemaji basi wa klabu ya Simba Ahmedy Ally ambaye ametoka kuzungumza kuelekea mchezo wao itakuwa majira ya saa 10 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Na kile kikubwa ni kwamba anasema wameshtushwa na kile ambacho wamefanya wapinzani wao. Majira ya saa 10 ni mchezo wa namna gani kwa klabu ya Simba ambao kwanza wana kocha mpya, ndio maana unaambiwa kazi kubwa imefanyika na Suleiman Matola. Kama Abdul Hakim kama amechip in, kama ambavyo ametoka kusema hapo Ahmedy Ally kwamba ameingiza ingiza tu. Suleiman Matola amefanya kazi kubwa kwa jinsi ambavyo Jwaneng Galaxy walivyo na Simba hivi karibuni imetoka katika kipindi cha mpito ambacho maneno yalikuwa ni mengi na mashabiki kukata tamaa, hata wachezaji wenyewe kutoa maneno kwamba tuko vizuri, tunaendelea kufanya vizuri. Unaupata picha ni mchezo wa namna gani?
Yes, ni mchezo mgumu kwa Simba, lakini pia ni huenda ukawa mchezo rahisi sana kwa Simba kama kile ambacho Benchikha amekuja nacho kitakuwa kimekliki kwa wachezaji, kwa maana ya kwamba sio rahisi kwa Benchikha kuweza kuingiza mbinu za tofauti moja kwa moja kwenye klabu ya Simba, lakini ni maeneo machache ambayo anaweza akafanyia mabadiliko na akaja na kitu kingine cha ziada. Anapokuja mwalimu mpya kwenye kikosi, mara nyingi wachezaji huwa kuna kitu ambacho huwa wanakiongeza, wanatoka na mentality ya zamani ya kwamba nilikuwa sipati namba labda kutokana na kwamba nilikuwa sielewi mbinu za mwalimu aliyepita ama nilikuwa sina maelewano mazuri na mwalimu aliyepita. Sasa kila mchezaji huwa anakuja upya kuweza kuangalia namna gani anaweza akamshawishi mwalimu akapata namba ama akapata uwezo wa kuingia kwenye kikosi chake cha kwanza. Kauli ya kwanza Benchikha wakati amefika kwenye klabu ya Simba alizungumza kwamba hana mchezaji mkubwa, hana jina kubwa kwenye kikosi cha Simba. Anachohitaji ni mchezaji kuonyesha kile alichonacho kwenye uwanja wa mazoezi ili amwaminishe mwalimu kwamba yeye anastahili kuweza kucheza kwenye kikosi chake. Sasa yes, sasa kwa Benchikha michuano kama hii haiwezi kuwa tatizo kwake kwa sababu tayari kuna kitu ambacho ameshakwisha kukionyesha kwenye michuano kama hii, japokuwa kwenye shirikisho ndiko ambako amefanya vizuri kuliko hata klabu bingwa, lakini ni mwalimu ambaye kwa miaka 24 ambayo ameweza kufanya kazi kucheza na timu kama Jwaneng ambayo haina kipindi kirefu, takribani imeanzishwa miaka michache iliyopita.
Yani anastahili, si ndio?
Ubingwa wake wa kwanza imechukua 2019 ambapo ndipo ilikuja kuanza kuondoa utawala ule wa Township Rollers. Ukitazama kule waliko wao, kitu ambacho kimewashangaza wengi ni mwenendo wake ambao umekuwa nao, ama mwenendo wake ama tabia yake ya kuweza kucheza vizuri na timu kubwa. Ilianza kucheza na Simba 2021 ikamuondoa Simba kuweza kufuzu kwenye hatua ya makundi kwa kichapo cha magoli 3. Simba alianza kushinda.
Magoli mawili, magoli ya Tadeo Lwanga na John Raphael Bocco ambao wote kwenye kikosi hiki hawapo, lakini pia wakaja kufanya maajabu mengine michezo iliyopita ya awali wanamuondoa Orlando Pirates kufuzu kwenye hatua ya makundi, wao wanakuja kufuzu. Ni tukio jingine ambalo liliwashitua watu kwamba hii timu kuna kitu ambacho inakifanya, lakini cha ziada zaidi wanakuja kupata matokeo mbele ya Wydad tena ugenini. Ni kitu ambacho pia kimekuja kuwashitua watu kwamba wanachokifanya Jwaneng si timu ambayo inabahatisha, ni timu ambayo ina mipango mikubwa. Sasa wanachezaje kwenye uchezaji wao? Ni timu ambayo ina enjoy sana, inafurahia kuwa nyuma, kuwa second team, inakuruhusu ucheze, inakuruhusu utawale mpira, na ndio maana ukitazama mchezo wao wa mwisho Wydad alimiliki mpira kwa asilimia 80 kwa 20, alipiga pasi zaidi ya pasi ya 500. Yeye alikuwa anacheza, lakini ukitazama Jwaneng alipiga takriban pasi 90 na kitu, pasi ambazo ukiweka kwenye uwiano ni kama Jwaneng alikuwa anapiga pasi moja kwa kila dakika moja, lakini ukija kuangalia on target mbili ambazo alipata katika mashuti manne, amekuja kufanikisha kufunga moja, na Wydad kwenye mashuti 20 na kitu ambayo alipiga hakuna shuti hata moja ambalo liliweza kuzaa goli.
Okay, sasa Simba wafanye nini ili waweze kupata ushindi? Na maana sio matokeo tu, ili waweze kupata ushindi. Warekebishe wasa wapi, katika eneo gani ukiangalia kwa kikosi kile cha Simba? Nimeona vile vile Bocco hayupo, baadhi ya mashabiki wanasema mbona haijatolewa taarifa, lakini ndo hao ambao wanasema kwamba hivi na hivi. Chilunda naye bila shaka. Sasa Simba wafanye nini haswa katika na eneo gani ili waweze kupata ushindi kwa siku hapa ya leo?
Ni kuamini kwenye mbinu, kwa sababu ukitazama Jwaneng wanavyocheza na Simba wanavyocheza kuna vitu viwili tofauti. Simba imetoka kupitia matukio mawili tofauti. Ni timu ambayo ilikuwa haina uchezaji mzuri, lakini pia haina matokeo mazuri. Sasa inategemea Benchikha ni kipi ambacho amekiongeza kwenye kikosi chake. Kwa aina ya uchezaji wa Simba ambao tumeuzoea, ni timu ambayo inaweza ikatengeneza nafasi. Kutumia nafasi ambazo amezipata ndio sehemu ambayo inaweza ikawa sehemu ya kwanza ya kuvuruga.